Amka wewe uliyelala, ufufuke kutoka kwa wafu, naye Kristo mwenyewe atakuangazia. Kwa hiyo jinsi mnavyoenenda na hekima, kwa hiyo jinsi mnavyoenenda na hekima, tukomboe wakati, nyakati tunazo.
Utafute kwanza uzima wa milele, na mengine yote utazidishiwa. Usimalize nguvu zako kutafuta mali za dunia, maana vyote kesho utaviacha. Usimalize nguvu zako kutafuta mali za dunia, maana vyote kesho utaviacha. Utafute kwanza uzima wa milele, na mengine yote utazidishiwa. Utafute kwanza uzima wa milele, na mengine yote utazidishiwa. Waliokuwa matajiri wengi leo hatuko nao tena. Waliokuwa matajiri wengi leo hatuko nao tena. Tulivikuta tutaviacha, ila uzima wa milele tutaenda nao. Tulivikuta tutaviacha, ila uzima wa milele tutaenda.
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunaweza kumshangilia Yesu tena jamani. Tunaweza kumshangilia Yesu. Tunaweza kumshangilia Yesu zaidi. Unaweza kufanya vizuri zaidi ya jinsi unavyofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo akasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9:27 kwamba isiwe mimi nina mtu wa kuwahubiria wengine alafu nikawa wa kwanza kukataliwa. Hivi ushawahi kujifikiria hili mpendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ashawahi kulifikiria hili kwamba ni mtu ambaye ulikuwa uchelewi ibadani, ni mtu ambaye ulikuwa unajitoa, lakini ukawe ni wa kwanza kukataliwa. Paulo asema kwamba nisiwe kama ninawahubiri wengine alafu niwe mtu wa kufanyeje, niwe wa kwanza kukataliwa. Ndio kwa maana ninapiga mbio, ndio kwa maana ninashindana, sio kama ninaipiga hewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni maombi yangu katika jina la Yesu, kuja kwako kanisani, kununua gas, kutumia muda wako ambao ungeenda kufanya overtime, usiwe ni muda wa bure. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Basi nafikiri leo ni mwendelezo wa somo letu ambalo tulikuwa nalo wiki mbili, wiki tatu iliyopita, ambao sijajua kama ime display. Yes, ni ndefu kidogo, lakini inabidi ujitahidi kuweza kuiandika. Neno la Mungu, kichwa chetu cha neno kinasema jinsi tabia inavyoweza kubadilisha maisha kwa namna hasi au chanya. Jinsi tabia inavyoweza kubadilisha maisha kwa namna hasi au chanya. Wangapi walikuwepo nilivyofundisha somo hili kwa mara ya kwanza? Amena, mbarikiwe. Wengine hawakuwepo. Mwalimu Magia, ukuwepo kweli wewe? Nilivyofundisha hili somo, mbona hujainua kidole? Au unaogopa nitakuuliza maswali? Ni ile ile inaendelea.
Hatuwezi kurudia yote tuliyoweza kuyazungumza kipindi hiki ambako kwa sababu yalikuwa ni mengi. Nakumbuka na wenyewe mnakumbuka muda wa kuweza kututosha kabisa kwa sababu yalikuwa ni mengi, lakini pia hata tuliojifunza siku ile pia yalikuwa ni mengi vile vile. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi ambao ulisikiliza ombi langu na kuweza tena kunirejesha mahali hapa ili kuweza kumalizia kile tulichoanza. Mara nyingi mimi huwa napenda nianze somo na nimalize, kwa maana ya kwamba somo halitakiwi liweze kuwa somo tu, inatakiwa liweze kuwa na maswali, lakini pia liweze kuwa na nini? Liweze kuwa na majibu. Ndio niliwahi kufuata habari za movie kwamba movie wanatengeneza tatizo wenyewe alafu wanakuja kulitatua wenyewe. Ushawahi kuangalia movie alafu unasema kwamba wamemalizia vibaya hapa, wangemalizia hivi. Wapenzi wa movie wangapi mnakumbuka hivyo? Kwamba hapa angemalizia hivyo. Ninaamini kwamba hata nyinyi wahubiri mnasema kwamba kuna kitu ambacho kimemisi. Ingawa huwezi kukitaja, lakini kuna kitu ambacho kimemisi hapa, angetakiwa kutuambia ni jinsi gani ingekuwa hivi. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi huwa napenda nianze kitu alafu nimalizie. Siwezi kukuambia tu madhara ya dhambi, lakini nisije kukwambia ni jinsi gani ya kuacha dhambi, kwa sababu unaweza kumwambia mtu madhara ya dhambi. Watu wengi wanajua madhara ya dhambi. Hakuna anayefanya dhambi akose kujua madhara ya dhambi. Amena. Kwa hiyo sasa watu wanataka kujua ni jinsi gani nitatoka kwenye hapa nilipokwama. Na ndio kwa maana Mungu aliinua walimu kanisani kwa sababu hiyo ya kuweza kusaidia watu kuweza kusonga mbele. Haleluya. Hii ni huduma zote kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Basi nilikuwa nazungumza, tulijifunza, nitapita haraka haraka, lakini nitafanya quick recap kuhusu ambavyo tulijifunza. Itakuwa ni haraka sana. Tulijifunza kuhusu habari ya tabia ni nini. Nafikiri wanaokumbuka, unaweza kuomba notes kwa mtu, tabia ni nini na kwa nini tunajifunza kuhusu tabia. Tulijifunza habari ya tabia kwamba ina thamani kuzidi kitu gani. Watu wengi wanathamanisha karama, wanathaminisha vipawa kuliko kuthaminisha nini? Kuliko kuthaminisha tabia. Lakini mkumbuke kwamba tabia ni muhimu kuzidi karama. Narudia tena, tabia ni muhimu kuzidi nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu za Mungu lakini huna tabia, bado wewe si kitu. Tabia, amini, nguvu zinaweza zikakuharibu. Mfano mzuri, kuna watu wawili kwenye Bible. Mmoja alikuwa na nguvu, alikuwa ni tough. Nani humu kanisani ambaye ni giant, ana mwili wa kujaajaa kidogo? Hamisi. Hamisi simama. Hamisi simama hapo. Hamisi simama uje hapa mbele. Nataka nionyeshe mfano haraka hapa. Hamisi simama.
Amen.
Hamisi, wewe hapana. Obedi, yes, Obedi njoo. Obedi njoo. Yes, Obedi, ehe. Ngoja nichague mnyonge mnyonge hapa mwenye mwili wa kawaida. Nichague mwenye mwili wa kawaida nani? Katibu washakutaja. Katibu njoo. Katibu njoo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapa nataka nionyeshe na nikuonyeshe kwamba ni kitu gani ambacho Mungu anakiangalia. Ni mfano, si ndio? Tusifike huko nje mnaanza kuwaita majina ambayo nitakwenda kuwapanga. Salimianeni. Hao ni marafiki zangu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja anaitwa Joe na mwingine anaitwa Sam. Sema Joe na Sam. Huyu hapa jina lake anaitwa Joe. Joe, ishia tu Joe. Huyu hapa anaitwa Sam. Kwa haraka haraka tukimchagua mdada hapa ambaye hajaolewa. Bwana, chagua man of your dream. Kwa haraka haraka. Nafikiri kwa haraka haraka huyu bwana six, watu watachukua six pack. Nishasikia huku nyuma six pack, six pack. Haleluya. Lakini pia tukitaka kwenda kuwatuma kwenye mission inahitaji nguvu. Mnamchagua nani kati ya Joe na Sam? Sam, si ndio? Sasa mnaweza kurejea, niendelee na mfano wangu. Sasa kwa macho ya wanadamu tunaangalia kwa nini? Tunaangalia kwa macho haya, lakini Mungu angalii kwa macho haya. Niwarefushie kifupi cha Joe na Sam. Kuna mtu alikuwa anaitwa Joseph na kuna mtu alikuwa anaitwa Samson. Haleluya. Samson alikuwa na nguvu nyingi sana. Haleluya. Lakini alikuwa sifuri wa nini? Wa tabia.
Lakini Joe alikuwa ni mwembamba, lakini strong kwenye nini? Kwenye tabia. Nini maana yangu ni kwamba mwenye tabia ni strong kuzidi mwenye nini? Kuzidi mwenye nguvu bila tabia. Haleluya. Unaweza kumshangilia Yesu kwa sababu ya hilo. Basi kwa nini? Kwa sababu mmoja, wote walikutwa kwenye jaribu moja la wanawake. Mmoja alishindwa na mwingine akafanyeje? Mwingine akashinda. Joe, ijapokuwa tunaweza tukamuona kwamba ni dhaifu, lakini Joe katika ulimwengu wa roho is very strong than Samson. Haleluya. Samson alikuwa na nguvu nyie watu. Alikuwa anaweza kung'oa geti nzima, afu anapanda nao mlima, sio kushuka nao, anapanda nao mlima. Yaani ananyanyua geti zima zima anapanda nao. Ukiwaambia wadada wa leo wachague, sema protection. I need Samson. Protection. I need to be protected. Si ndio mnavyosemaga? Lazima nimchague Samsoni. Lakini ukija kuangalia nguvu bila kuwa na tabia ni nini? Ni sifuri sana. Tunaona hao watu. Kwa hiyo pia kitu ambacho kinamimpress Mungu sio kitu ambacho kinamimpress mwanadamu, na kinachomimpress mwanadamu sio kitu ambacho kinamimpress nani? Mungu. Ni vitu vili tofauti. Mungu anaimpressiwa na tabia. Mungu aimpressiwi na vipawa, aimpressiwi na karama. Nilikuwa ninazungumza hivi kwenye Bible study. Haleluya. Ni vizuri kuwa na karama. I say imagine kwamba ukiwa na karama ya kuponya magonjwa, viwete wanakuja. Acha magonjwa ya kawaida, mtu anakuja, unasikiaje? Kwa kukutia moyo mhubiri anasema afariki imepungua, lakini deep down anajua kabisa ingoma bado, ngoja nimtie huyu hapa moyo. Karama yenyewe ya mnaona kabisa mtu alikuwa anakuja na magongo hawezi kutembea, afu anafika anasimama, si ndio? Mnaona kabisa anasimama. Unaona kabisa mtu alikuwa hana, sio kwamba hana uzazi wa kawaida, hospitali walienda wakakata nini, wakakata kizazi wakakitupa, wakampa kama ni mbwa kama ni kitu gani akawa ametafuna. Alafu yule mtu anafika anaombewa, anapona, anaanza kuzaa. Guys, mnaona hivyo vipawa? Mnaona hicho kipawa? Nani tuseme tu kweli, si ndio? Nani anaweza kukosa kutamani hicho kitu hapa kanisani? Nani? Nani? Kila mtu, wewe niambie kwanza, kwa mtu tu akianza kuona kidogo tu hivi, akianza kuona kidogo mimi hapa kwa mfano, mnasema tu ni mfano. Nianze kuona kidogo au nianze kuona hiyo karama, automatically naanza kumdharau mchungaji. Sasa kwanza huyu mchungaji hicho kipawa hana, au nianze kufungua, au niende na mimi nifungue kanisa. Watu wanakuja, unaweza kufungua. Kwa mchungaji anapata watu kwa sababu yako. Sijui kama mnaona hicho kitu. Kwa hiyo karama ni nzuri sana, lakini na uzuri wote karama alizonazo, huyo mtu mbele za Mungu hawezi kuwa na thamani kama na tabia. Mungu anaangalia tabia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ndio maana nikasema kuna muhimu sana wa sisi kuweza kujifunza habari za tabia. Ni bora usiwe na karama au nguvu, lakini uweze kuwa na tabia. Kwa sababu mbele za Mungu mwenye nguvu ni mtu mwenye tabia na sio mwenye nini? Na sio mwenye karama. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikuambie kwamba badala ya kuweza kuichonga karama, badala ya kuweza kutafuta nguvu, wako watu wengi sana, hata na mimi niliomba hayo maombi. Mungu nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu, nijaze nguvu katika jina la Yesu. Tujaze nguvu, tujaze nguvu. Nguvu zikija, usipokuwa na karama, hizo nguvu zitakuchoma. Amini, usipokuwa na tabia. Kama uamini, muulize shetani. Shetani alikuwa na karama, lakini alikuwa na nini? Alikuwa na tabia. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ezekieli kwamba aliugeuza ule moto aliokuwa nao kwa ajili ya karama, akaugeuza ukaweza kumchoma mwenyewe. Na hata hivi vile vile ndio moto ambao utakafanyeje? Utakaomuunguza siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikaona kwamba kuna umuhimu wa sisi kuweza kujifunza hizi habari. Tulijifunza habari nyingi sana kuhusu nini? Kuhusu tabia. Tukaja kutoa mifano mingi, tukatoa mifano ya walimu, tukatoa mifano ya waimbaji, tukatoa mifano ya watu wengi ambao wanafanya vizuri madhabahuni, lakini tabia zao ni sifuri, hazipendezi. Tukatoa mifano ya waimbaji, tukatoa mifano ya walimu kama mimi hapa, tukatoa mifano ya wachungaji ambao wanafanyeje? Wanafanya vizuri madhabahuni, lakini tabia zao hazipendezi na hazimshawishi Mungu. Bwana asifiwe. Jana kuna watu nilikuwa naongea nao, nikawa naambia niliwahi kusikia, sikuona, lakini niliwahi kusikia kwamba mtumishi mmoja alikuwa anatoa mfano kwamba kuna mtu alikuwa ni mchungaji, aliwahi kuuza kanisa na akauza na waumini wote, alafu akawa amesepa.
Baadaye akaanza kuja, alimpa nusu ya pesa. Bwana, nauza ile kanisa langu, tutoe mfano, si ndio? Bei gani? 3,000. 3,000. Aliacha waumini walikuwa ni wachache kama 100 hivi. Bwana akasema mimi 3,000 sina, nina 1,500. Ambao wanapigiwa bei ni nani? Kanisa la Mungu pamoja na waumini wake wote. Kwa hiyo kama kwa mfano sisi hapa tunapigiwa hiyo mnada. Akasema hivi sasa nipe 1,500. Basi akawa ameenda. Baada ya miaka miwili mitatu akawa anampigia simu, bwana deni yangu nimalizie. Yule mchungaji akasema hapana, mimi bado napambana, nitakutumia. Mwisho wa siku akamwambia bwana, kwanza uliacha watu wachache. Mimi sasa hivi nimepambana, uliacha watu 100, nimepambana wamefika watu 600. Hiyo pesa sidhani kama naweza nikakulipa. Sasa uone jinsi watu wa tabia ya ovyo walivyo. Alivyouza kanisa waliuziana wenyewe wawili. Alafu sasa Jumapili akaja kwa upako. Bwana amenionyesha kwamba huyu ndiye nitamwachia kanisa. Nimeomba kwa siku 3 na Mungu amenionyesha ni huyu, na nitakuwa kwenye safari kwa muda usiopungua miaka 5. Yaani mkwala mwingi. Waumini wakasema yes, Mungu asifiwe, tumepewa mchungaji mwingine. Wamama wa watu hawana iana. Kigelegele kishapigwa, kikapigwa, kikapigwa, wakashangilia. Basi huyo bwana akaanza kudai pesa yake. Alivyoanza kudai pesa, huyu hapa akasema mimi siwezi kumpa. Kwanza aliacha waumini wachache, lakini nishanu vyombo aliviacha vichache, watu wameongezeka, sadaka imeongezeka. Alafu sasa anaanza kuja kuitamani. Yes, aliacha. Wakawa wanadaiana. Sasa siku moja, kilichonifurahisha mimi kwenye story hiyo ni kwamba huyo mchungaji hakumwacha Mungu, aliendelea kuhubiri Injili. Sasa sijajua kama alikuwa anamhubiria Mungu gani. Katika safari zake akiwa anakuja kuhubiri hubiri, tuseme kwa mfano ile kanisa aliliuza wapi? Texas, si ndio? Yeye alikuwa anaenda Arizona. Sasa katika kupita ikabidi apitie pale kwenye deni yake 1,500. Ilikuwa ni Sunday, aishamaliza, mchungaji ameenda ofisini, jamaa naye akaenda kugonga nani ofisini, watu wakafikiri kwamba mchungaji wetu anakuja, aliyekuwa mchungaji anakuja kutusalimia, kumbe wanadaiana. Wakaanza, bwana nipe hela yangu. Mimi hela sikupi, uliacha watu wachache. Mchungaji akamwambia hivi, yule mchungaji aliyeuza kanisa akamwambia hivi, sikia nikwambie, usifikiri mimi ni mchungaji tu kawaida. Yesu ninaweza nikamvua na nikakupiga kama unipe hela yangu hapa. Mchungaji akasema, kwa hiyo bisho kawa anaendelea. Sasa mzee mmoja wa kanisa alivyokuja akasikia, mbona kama kuna akawa anasikiliza, akaenda kuita wazee wengine wa kanisa. Alivyoenda kuita wazee wengine wa kanisa, huku ngumi zikaanza ofisini kwa nani? Kwa mchungaji. Ngumi zikapigwa. Wale wazee wa kanisa wakaenda kuita waumini wengine, wakawa wamefungua ofisi, wakakuta wao wanapigana huko ndani. Kilichotokea, waumini wakasema mnataka kutuchezea, wakaanza kumpiga munuaji na muuzaji, wote wakaanza kupigwa, wote wakaanza kupigwa, wote wakaanza kupigwa. Kuanzia siku hiyo kanisa lilibaki kuwa ni mess. Wa mabati waling'oa, watofali walichukua, kwa hiyo kukabaki kukawa na udongo tu wa kawaida. Ninataka niseme nini? Kwamba ukiwa na tabia mbaya ni swala la muda tu. Unaweza kuwaficha watu jinsi unavyojua, lakini uhalisia utakuja kutuambia kwamba wewe ni nani. Kwa hiyo nilikuwa ninajaribu kuamini, nilikuwa ninaelezea hivyo, na fikiri pointi ya mwisho ambayo nilishia ni pointi ya jinsi ya kujenga tabia iliyo bora. Nafikiri hapo ndipo nilikoishia. Mnakumbuka? Ni kweli tabia, kuna mtu anajua kabisa mimi tabia yangu hakuna, yani sio siri kwamba wewe unajua tabia yako sio nzuri. Haleluya. Majibu yako kwa mume wako unajua kabisa hayo majibu yako ni mabaya, na unajijua kabisa mpaka unakuwa unajisifu kwenu, mimi hanijui mimi ataona. Wewe unajijua kabisa mimi tabia yangu ni sifuri. Unajua tabia zako unazozifanya kwa mke wako, unajua tabia zako kwa wazazi wako, lakini watu wengi wanapenda kutoka kwenye ile tabia. Nitatokaje kwenye tabia? Ninataka tuweze kujifunza ni jinsi gani ya kuweza kufanya, ya kuweza kutengeneza tabia iliyo bora. Lakini a very quick recap kwenye chanzo cha tabia nilizungumza chanzo cha tabia, nilizungumza kwamba chanzo cha tabia, wapi tabia inatoka? Tabia inatengenezwa na familia. Mithali 22:6 nilizungumza habari za mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha atakapokuwa mkubwa. Wazazi wengi wanaishi na watoto lakini hawalei. Biblia imetuambia kuweza kulea, usiishi na mtoto lakini umlee. Kumlea ni maana gani? Kwa Kiingereza nazungumza habari ya train up.
Kwamba treni inakuwa ni kichwa kinachoongoza nini? Kinachoongoza mabehewa. Behewa haliwezi kwenda tofauti na kichwa kinavoenda. Kwa hiyo kama wewe ni mzazi, huwezi kumwambia mtoto kitu kimoja na unafanya kitu kingine. Mtoto ana tabia ya mtoto ni kile ambacho mzazi anafanya na sio kile ambacho anaambiwa na mzazi. Narudia tena, mtoto anafanya kile ambacho anaona unafanya. Mtoto hawezi kufanya kile ambacho unamwambia afanye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tabia nyingi zinaanzia huko, lakini chanzo nyingine ya tabia ni mazingira. Mazingira ina maana mbili. Kuna mazingira ambayo ni eneo unalokulia. Kwa mfano Marekani, kuna tabia ambazo zipo. Hata ukienda Afrika wanakuona kwamba wewe ni mpya. Haiwezekani, haijalishi kwamba ni tabia mbaya au ni tabia nzuri, lakini kwa namna moja au nyingine watu wa Marekani kuna jinsi wameshepiwa. Mfano mzuri, tabia moja ya Marekani sio kama Afrika. Afrika unaweza saa 9, ngoja nikamwangalie bwana Msema huko. Unaenda unamwangalia Msema yupo. Ameenda, ngoja kwanza tukuiteni, atakuwa alizunguka hapa anaenda kuitwa, lakini huko ninampigia kwanza simu. Ni tabia ya Marekani. Bwana vipi, utakuwa na muda kesho saa 9? Tutakutana. Wote si mmejikuta mmeingia kwenye tabia. Huwezi kufanya kitu. Yaani hata kumpigia mtu simu, nitakupigia simu baadaye. Nafikiri itakuwa ni saa 7:30 nitakuwa nimekupigia simu. Mfano mzuri wa tabia ya mazingira imetujengea nini? Imetujengea tabia. Lakini pia imetujengea tabia ya kuweza kuwahi, ingawa imeshindikana kanisani, lakini huko kwingine tabia ya kuweza kufanya vitu kwa muda imetutengenezea hiyo discipline. Kuna kitu hapa kinachoitwa schedule. Kuna kitu kinachoitwa kazi. Wengi hapa wanafika kazini kabla dakika 15, wengine wanafika kabla ya dakika 50. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni tabia na nini na desturi ya nini ya mazingira imetufundisha hivyo. Haleluya. Kwenye kanisa tu ndo bado tunafeli. Au mnaogopa pointi? Hivi zinakuwa ni pointi ngapi unafukuzwa kazini? Ha? Inategemeana. Hem, tufanye maximum. Tufanye maximum 6, maximum tufanye 6, si ndio? Okay, tufanye kwa Mungu maximum ingekuwa ni wa huruma. Tufanye 100. Wangapi mnahisi mngekuwa mmefukuzwa kanisani? Haleluya. Na mshafukuzwa, inawezekana Mungu ashakufukuza lakini tunakuona tu hapa, lakini Mungu anajua yule nimemfukuza, yule nimemfukuza, yule nimemfukuza. Lakini pia nikaja kuzungumzia kwenye habari ya mazingira, amini kwenye habari ya mazingira kuna eneo la marafiki. Marafiki tulizungumza kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:33. Neno la Mungu linasema kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ukiwa na tabia njema ya aina yoyote, tutaangalia marafiki zako na tutajua kwamba wewe una tabia ya namna gani. Tabia yako tutaambiwa na marafiki zako. Kuna mtu mmoja alisema kwamba hivi, usiniambie tabia yako, nionyeshe marafiki zako na mimi nitakwambia tabia yako wewe ni wa namna gani. Umeona? Habari za kusema kwamba mimi natembeaga na walevi, mimi sio mlevi, atuamini na wewe naye ni nani? Ni mlevi. Bwana asifiwe. Lakini pia kitu chanzo cha tabia ni kile unachoona na kile unachosikia. Nilizungumza hivyo. Kile ambacho unaona na kile ambacho unasikia kinaweza kutengeneza nini? Kinaweza kutengeneza tabia. Huku chini tunaenda kuiona zaidi na zaidi. Sasa tunaenda kwenye pointi yetu ambayo ni ya leo. Tutaenda haraka sana kwa sababu ninataka tumalize. Mungu atusaidie ili tuweze kuishi haya tunayojifunza. Nafikiri yatatusaidia endapo tutayafuatilia. Jinsi ya kujenga tabia iliyo bora na nzuri. Kwanza, tabia, andika NB au notes. Notes. Tabia haijengwi kwa kuomba msamaha. Narudia tena. Tabia haijengwi na msamaha. Usifikiri kwa sababu umezini umekuja kuomba msamaha aidha kwa Mungu au kwa kanisa kwamba tabia yako inajengwa na msamaha. No, tabia haijengwi na msamaha. Msamaha maana yake ni kwamba tunakupa nafasi nyingine ya kuweza kujaribu, tuone kama utafanyeje. Jina la Bwana libarikiwe. Tuone kama utamess up. Kwa hiyo tunakupa nafasi nyingine. Kwa hiyo Mungu, usifikiri kwamba Mungu anaweza kukuamini kwa sababu umeomba msamaha. Ni nafasi nyingine. Kwa hiyo usifikiri kwamba kwa sababu unaomba msamaha, mimi kila nikikosea huwa namuomba msamaha, unafikiri kwamba tabia yako imejengeka. No, tabia haiwezi kujengwa kwa nini? Kwa msamaha. Unapomkosea mume wako unakuja kumwomba msamaha, ni kwamba anakupa nafasi ya kuweza kukuangalia tena. Usifikiri kwamba anakuamini kwamba tabia yako imebadilika. No.
Jina la Bwana libarikiwe. Wanaume, anakuta message inayotoka kwa nani? Inatoka kwa Adija, na mimi hakuna Adija. Anakuta message inatoka kwa Adija, inaandika habari ya mapenzi. Adija yupo? Hayupo bwana. Anakuta message ya mchepuko, alafu ile message ugomvi unaendelea mpaka wiki mbili, alafu mwisho wa siku anakuja anakwambia mume wangu nimekusamehe. Usifikiri kwamba kwa sababu umeomba msamaha tabia inaweza kujengwa. Haiwezi kujengwa kwa namna ya msamaha. Nini sasa kinachoweza kujenga tabia? Kitu cha kwanza kinachoweza kujenga tabia ni kusikiliza na kutazama vitu vya kujenga. Kusikiliza na kutazama vitu vinavyoweza kujenga. Tabia inajengwa na taarifa ambazo mtu amesikia kwa muda mrefu au vitu alivyoviona kwa muda mrefu. Vile vitu vinatoka kwenye akili vinaenda moyoni. Kwa kizungu, wazungu wanasema hivi, vinatoka kwenye conscious vinaenda kwenye subconscious. Kitu kinaweza kisiwe tabia kama kingali kwenye conscious, lakini kikitoka kwenye conscious kikienda kwenye subconscious, hicho kinakuwa kinafanyika tabia. Unapoweka taarifa mbaya ndani yako, zile taarifa mbaya mwisho wa siku zitakuja kukujengea tabia mbaya. Yesu alisema kitu kimoja kwamba katika hazina ya mtu mwovu hutoka vitu vilivyo viovu, na katika hazina ya mtu njema hutoka vitu ambavyo ni vyema. Hakuna jinsi bangi inaweza kuja kutoa hapo, na hakuna jinsi hapo inaweza kuja kutoa nini? Mchicha. Haleluya. Yesu akasema kwamba tutajua mti kwa nini? Kwa matunda yake. Iache tu confuse, lakini kwa matunda yake tutajua okay, huyu ndio yuko hivi. Kwa hiyo kitu ambacho unasikiliza na kitu ambacho unaona kinaweza kikakujengea tabia. Ninakuhakikishia hakuna ambaye alizaliwa na tabia mbaya, wote tulizaliwa tuko vizuri, neutral. Lakini kinachoweza kuleta tabia ni kile ambacho unaangalia. Unashinda unaangalia akina Diamond, unashinda unaangalia akina Wema Sepetu. Mavazi yako ndio maana yanakuwa hivyo, unakuwa unavaa mavazi ya aibu sana, unavaa mpaka wengine wanaona aibu, hawezi kukuambia, lakini unavaa vitu vya aibu. Nini imetokana na nini? Imetokana na kile ambacho unaangalia, inatokana na kile ambacho unasikia. Kwa hiyo ili uweze kujenga tabia njema, hakikisha unaanza kuangalia vitu ambavyo ni constructive, vitu ambavyo vinajenga, vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia, kwa sababu vile vitu vikitoka kwenye ufahamu, vikitoka kwenye akili, vinaenda kwenye subconscious, vinatengeneza tabia yako. Tabia inaenda kujificha kwenye moyo. Moyo ambao una tabia nzuri hauwezi kutoa matendo mabaya. Ndio kwa maana watu tunahubiri kitu kingine na tunaishi kitu kingine. Kile tunachoishi ndicho ambacho kiko kwenye subconscious, kimekaa kwenye moyo. Na kimekaa kwenye moyo kwa sababu ya taarifa. Unasikia taarifa mbaya na ndio maana wewe unaendelea kwenye ubaya. Unasikia taarifa za kushindwa. Ushawahi kukaa na watu ambao ukiwa na business idea, unaambia mimi nilikuwa nafikiri nianze kitu fulani, utasikia neno lake, wewe utaweza, wewe ni wa kwanza, fulani alishindwa, fulani alishindwa, fulani alishindwa. Anakutolea hizo taarifa. Yeye sio kwamba anatoa, ni taarifa ambazo yeye zimeujaza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huwezi kuwa na tabia mzuri ukiwa unashinda unaangalia hizo nyimbo za kina Diamond. Kuna watu wengine ni waimbaji, watu wengine ni wahudumu madhabahuni. Kuna mtu mmoja niliwahi kukutana ni mhudumu madhabahuni, lakini kwenye gari yake niliwahi kusikia wimbo wa Diamond, na sio tu wimbo wa Diamond, anaweka sauti kubwa hapo anatikisa kichwa kabisa. Nikasema Mungu wangu, alafu huyu anakuwa anatuhudumia. Unawezaje kutoa kitu chema na kati kwenye hazina yako kuna vitu ambavyo ni vihovu? Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema angalia vitu ambavyo ni constructive, si ndio? Sikiliza nyimbo ambazo ni zinaweza zikakujenga. Angalia mafundisho ambayo yanaweza kukujenga. Soma neno, soma vitabu ambavyo vinaweza kukujenga. Afadhali hata usome kitabu cha uchumi, kinaweza soma kitabu kuhusu ndoa, nitawezaje kuiweka ndoa yangu vizuri. Itakusaidia kuliko kwenda kupiga umbea huko unaenda kuangalia movie inamfundisha mtu kumjibu mume wake vibaya, kumjibu mke wake vibaya.
Wanakuletea kama kuna wimbo mmoja sio hata kusikia, by the way, nitoe mfano wimbo wa Bahati Bukuku uliosema unaimbwaje ule? Maamuzi yako sijui nini na nini. Alikuwa anasimulia kwamba mke alienda akakuta mume wake anafanyaje? Mume wake anataka alifumaniwa. Baada ya mume wake kufumaniwa akapigwa. Baada ya kupigwa akamkuta hospitali, madaktari wakasema kwamba huyu sisi hatuwezi kumtibu. Ikabidi yeye Zinduna, ni Zinduna, sikumbuki. Mnazisikiaga sana dunia na huruma. Akalala na daktari, alafu huyo mtoto tumchinje. Yaani historia unatufundisha nini kanisa? Kwamba mtu akiingia kwenye matatizo na yeye a compromise. Kama ni mume mwache, acha afe. Nasema tena, kama ni mimi nimefanya hivyo mke wangu, alafu na nani mtu anataka usicompromise, acha nife, usicompromise. Biblia imesema hivi, hamjafanya vita na dhambi kiasi cha kumwaga nini? Cha kumwaga damu. Wewe mtu anataka kufa tena kwenye ujinga wake, alafu uende kucompromise kwa sababu unataka kumwokoa. Wewe ni Yesu? Wewe sio Yesu, muache huyo, kama atakufa afe. Umeona? Zile nyimbo kwa mfano unataka kusikia nyimbo ya Bahati Bukuku ya Tupa Tupa. Nyimbo zingine hazina maana, kwamba Tupa Tupa alienda mbinguni wakamwonyesha mazingira mbinguni. Yaani ile Biblia sijui alisomea wapi. Kwamba alienda akaonyesha mazingira mbinguni, akaangalia akasema mbinguni hakuna kitu, akaenda kuzimu. Kuzimu akamwonyesha pombe. My friend, Biblia gani inasema hivyo? Na nyinyi mnaosikiaga kabisa alipokuwa nini sijui nini, sio nyimbo ambazo zinaweza kukujenga. Yaani nyimbo zinakuonyesha kwamba hata ukifa bado una sehemu ya kuchagua. Unaweza kuchagua mbinguni, unaweza kuchagua kuzimu. Na huko hakuna sawa. Akaona kuna wadada wazuri, akaenda kwa wadada wazuri. Usisikie vitu vya namna hiyo. Sikia vitu ambavyo vinaweza vikakujenga. Ndicho ninachozungumza. Sikiliza mafundisho, sio na sio kila mafundisho ya kusikia. Guys, kuna mafundisho mengine ni vijembe. Unasikia kabisa mtu toka mwanzo mwisho, unakuja kuambia watu ni kama ni kama mtu, yani ukimwambia mtu unasikia watu wanashangilia. Mafundisho mengi watu wanashangilia. Waambie, waambie, yani unaona kwamba unamsema mtu fulani, yani kuna kitu ambacho kamemgusa yeye, kwa hiyo yule fulani angekuwa hapa angesikia. Hayo sio ya kusikia. Sikia vitu ambavyo vitakuomba jinsi ya kujenga tabia. Kutembea au kufuata wenye tabia nzuri. Neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Mithali 13:20. Mithali 13:20 anasema nenda na wenye hekima nao utakuwa nini? Nao utakuwa mwenye hekima. Kanuni ya maisha ni hivyo. Kuna aina ya watu ukitembea nao lazima utakuwa na tabia hiyo. Ukitembea na walevi utakuwa nini? Mlevi. Ukitembea na wazinzi utakuwa nini? Utakuwa mzinzi. Ngoja niwaambie sasa, niende kwenye upande wa pili. Ukitembea na matajiri ni swala la muda tu, na wewe utakuwa nini? Na wewe utakuwa tajiri. Ukitembea na watakatifu ni swala la muda tu, na wewe utakuja nini? Utakuja kuwa mtakatifu, kwa sababu kuna vitu ambavyo watakuwa na story ambazo watakuwa wanapiga kwanza. Nini story ambazo unaona ni za utakatifu? Wewe story zako unaanza kuzitolea pia za kijinga kijinga. Kwa hiyo unaweza, hao watu wanafanyaje? Hao watu wanafanyaje? Unajikuta na wewe unafanyaje? Unaanza kutembea. Wako watu wengi wenye tabia nzuri. Mtu mwenye tabia mbaya unamjua kabisa, hata kama ni mwalimu wako wa kanisani, unajua tabia yake ni mbaya, achana nayo, sio dhambi. Mtu ambaye hatuwezi kumchagua ni watu tuliozaliwa nao pamoja, kwa sababu umejikuta nishazaliwa naye. Lakini rafiki unaweza kuchagua, my friend. Unaweza kuchagua rafiki. Ukiona urafiki hatuendani naye, acha. Shida ni kwamba watu wengi wanachagua marafiki ambao wanaweza kubeba upumbavu wao. Wanafikiri kwamba huyu ananikea kwa sababu wanaambiana siri za ujinga, mimi nimeenda huko, hata washauriani. Kwa hiyo anampenda yule rafiki kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kumpa cover ya ujinga wake. Lakini marafiki ambao wanakuambia ukweli kwenye macho yako haupendi kuwasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi hawataki urafiki na watu ni kwa sababu kuna watu wengine wanawaambia ukweli, bwana mimi ujinga siwezi kuufanya. Mimi ujinga siwezi kuufanya. Sasa huyu mbona anapinga kila anachotaka? Ngoja nitafute rafiki ambaye anaweza kuendorse hivi ninavyovifanya. Kwa hiyo ni vizuri, neno la Mungu linasema kwamba tembea na wenye hekima na wewe utakuwa mwenye nini? Mwenye hekima. Tembea na wenye tabia nzuri na wewe utakuwa na tabia nzuri. Mnawajua wenye tabia nzuri humu kanisani, mabinti, kuna binti ambao unajua kabisa huyu ana tabia nzuri. Mfuate ujifunze kutoka kwake. Bwana unafanyeje? Unafanyeje ili uweze kuwa hivi? Lakini wewe ndio uko unafuata yule ambaye ni ameshindikana. Umeona? Kwanza yeye hata heshima kwenye kwaya naga. Utasikia watu wanasema jamani kaeni kimya, chenye kiko tu mpaka kwenye kusema tutolee fujo bwana. Kila siku kama hajafukuzwa mara mbili kwenye kwaya atoke nje, atafukuzwa mara tatu. Yeye akifukuzwa mara mbili maana yake siku amejiheshimu ya kutosha. Umeona?
Tusipokee simu, yeye ndo wa kwanza kupokea simu. Mtu aina hiyo unataka aendelee kuwa rafiki yako? My friend, urafiki ni kuchagua, urafiki sio kuzaliwa, sio mtu ambaye mlizaliwa naye kwamba unaweza kuwa naye, unaweza kuchagua kumwacha au ukachagua kuendelea, lakini chagua rafiki mwenye hekima, Biblia imetuambia. Lakini kitu cha tatu, jinsi ya kujenga tabia, jifunze kutoka kwa Yesu. Yesu amesema yeye ndiye jiwe kuu la pembeni. Jiwe la mafundi kama wapo, jiwe kuu la pembeni maana yake ni kwamba yeye ndiye jiwe inatoa direction, mawe mengine yaendeje, tofali lingine liweze kuendeje. Kwa sababu lile jiwe la pembeni likiwa limeenda upinde, haya matofali mengine yote yatafanyeje? Yatakuwa yamepinda. Kwa hiyo lazima lile jiwe liweze kuwa limenyooka vizuri. Kitabu cha Mathayo 11:28, nitakuwa ninasema tu afu utaenda kusoma nyumbani. Neno la Mungu linasema kwamba 11:29 nafikiri anasema jifunzeni kutoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole wa moyo na mnyenyekevu wa moyo, wa roho, si ndio? Kwa kuwa nira yangu ni nini? Ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Yesu anataka tujifunze kutoka kwake ili tuweze kuwa na tabia njema. Huwezi kuwa na tabia njema kama wewe unaenda kujifunza, wewe ni wa Mungu, alafu kuna vitu vingine ambavyo unajifunza sivyo kabisa. Hiyo tabia haiwezi kuwa njema. Lakini kitu cha nne cha kuweza kujenga tabia, kutamani sana tunda la Roho Mtakatifu kuliko karama za Roho Mtakatifu, kama jinsi nilivyoanza mwanzo. Hii inaweza kukusaidia kuweza kujenga tabia njema. Tunda la Roho Mtakatifu kwa lugha nyingine ni tabia. Asubuhi nilikuwa nilishia kwenye habari ya tunda la Roho kwenye upendo. Nikawa naelezea habari za upendo. Nilielezea jinsi watu wengi, jinsi namna ambavyo nyinyi mnafikiria upendo sivyo. Waliokuwa asubuhi hapa siwezi kurudia, waliokuwa asubuhi walifaidika vitu vingi. Ninyi wengine mtanisamehe. Lakini ngoja tu niendelee kuwatamanisha kwamba upendo uliozungumzwa na Biblia au upendo wa kiungu na jinsi watu tunavyofikiria upendo ni vitu viwili tofauti. Watu tunachukulia upendo kwamba ni matendo, lakini nilisema kwa haraka kwamba upendo ni nia iliyo nyuma ya matendo mtu anayofanya. Nia ikiwa ni mbovu, hata kama kitendo ni kizuri, ni nini? Sio upendo huo. Kwa hiyo tunda la Roho ni kitu ambacho inabidi tuweze kutamani sana, kwa sababu tunakamilika. Mungu anaona kwamba huyu ana qualify kuingia mbinguni sio kwa sababu ya karama, ni kwa sababu ya tunda la Roho. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye maombi yako hakikisha unakuwa unaomba ili kwamba Mungu nipe tunda la Roho. Anza moja moja, anza kwenye upendo, usikimbie haraka. Mwambie Mungu nipe upendo, niwapende maadui zangu, niwapende watu sio kwa unafiki. Tena useme, kwa sababu inawezekana unawapenda watu huwezi kujua kama ni unafiki. Haleluya. Inawezekana unampenda Mungu lakini huwezi kujua kama ni unafiki. Unajua kama unaweza kutoa sadaka hapa lakini haumpendi Mungu. Okay. Unajua kama unaweza kufanya vitu vingine vingi sana lakini haumpendi Mungu. Naweza ni okay, hatuwezi kwenda kule, ni mengi, ni siku nyingine. Kwa hiyo inabidi uweze kufanyeje? Uweze kumuomba Mungu ili aweze kukupa hiyo nini? Tunda la Roho Mtakatifu. Ninaamini leo tutamaliza. Kuna tabia ambazo zimeharibika kabisa, haziwezi kurekebika, lakini kichwa cha neno kinasema hivi: jinsi ya kurejesha au kurekebisha tabia iliyoharibika. Iliyoharibika, iliyoharibika. Sijui niliwekeje. Kuna tabia ambazo mpaka mtu aishagajikatia tamaa, anasema kwamba mimi sijui nitafanyeje. Kila nikijaribu ninakuta ninazunguka kwenye cycle ile ile. Kila nikijaribu ninajikuta niko kwenye cycle ile ile. Sijui hata nifanyeje. Hizi ni njia za kuweza kukusaidia. Njia ya kwanza, kukubali kuwa unahitaji msaada. Kitu cha kwanza, ukubali na ujue kwamba unahitaji nini? Unahitaji msaada. Mfano, mtu akiwa kwenye shimo, si ndio? Alafu anapiga kelele, jamani, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie, naomba mnisaidie. Alafu unakuja na kamba unamtupia yule mtu. Yule mtu badala ya kunyosha mikono anafanya mikono yake hivi. Huyo mtu anahitaji msaada. Huyo mtu anahitaji msaada? Hahitaji msaada. Kwa hiyo ni lazima kwamba mtu aweze kukubali kwamba anahitaji msaada.
Kukubali ni moja ya hatua ya kuweza kwenda kubadilika. Watu wengi hawapendi kukubali dhambi zao. Mtu kabisa anaona kabisa mimi niko kwenye shida, lakini hataki kukubali, anang'ang'ania kwamba mimi niko sawa. Mbona niko sawa mimi? Mbona niko sawa? Mbona mimi niko sawa? Biblia imesemaje kwenye kile kitabu cha Mithali kwamba anayezificha dhambi zake hatofanyeje? Hatofanikiwa. Mungu hawezi kukusaidia kama kitu bado unakificha. Ukikificha maanake kile kitu unapenda na unapenda kiweze kuwepo. Mungu kamwe hawezi kufanyeje? Hawezi kukusaidia. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo kuna habari ya baba yetu Adamu. Biblia inasema alipofanya dhambi, kitu gani alichokifanya? Alikwenda kujificha. Ehe. Na kanuni ya Mungu unasemaje kwamba anayejificha hawezi kufanyeje? Hawezi kupata, hawezi kufanikiwa. Unataka kufanikiwa kutoka kwenye tabia lakini hauwezi, haukubali. Yaani wewe mpaka hata ukikamatwa, yani unakamatwa ile red handed wazungu wanasema. Ukikamatwa red handed utatafuta jinsi ya kujitetea. Kuna binti sijui kama ni wiki ngapi zilipita, ni hapa hapa kanisani. Nilisikia kuna video zake ziko, nikaenda kumuona, nikamwambia sasa wewe ni mhudumu madhabahuni alafu unafanya hivi. Kwa nini unafanya hivi? Oh, mimi sio mimi, waliniedit. Nikamwambia kweli. Nikamwonyesha video. Video hii hapa niko nayo. Si ni wewe huyu hapa. Unajua yani huyo mtu hawezi kubadilika kwa sababu yeye mwenyewe afanyeje? Hayuko tayari kwanza kukubali. Mungu anataka mtu ambaye yuko tayari kubadilika kwamba jamani, mimi hiki nimefanya, Mungu kweli mimi nahitaji msaada. Usiposema watu hawawezi kukusaidia, sio tu watu, Mungu mwenyewe hawezi kukusaidia kwenye hiyo hali ambayo uko nayo. Na utaendelea miaka, utaendelea miaka urudi. Ndio utakuja kukutana na lile andiko lililosema kwamba kwenye kile kitabu cha Mithali kwamba aonywae mara nyingi na kushupaza shingo yake atavunjika bila kupata msaada. Hakikisha unakuwa tayari kukubali kwamba mimi hapa nimemesa. Kukubali sio ujinga, ni wewe tu ndio unafikiri kwamba ni siri, lakini kwenye ulimwengu wa roho sio siri. Huyo unayefanya naye sio siri. Haleluya. Kuwa tayari kubadilika. Ukishakubali, lakini pia inabidi uweze kuwa tayari kufanyeje? Utayari wa kubadilika unahitajika mno zaidi ya jinsi tunavyofikiria. Watu wengi wanakubali kweli nimefanya, lakini kubadilika sasa hataki kubadilika, anataka kubaki pale pale. Lazima tuweze kuwa tayari kuweza kubadilika. Mungu, niko tayari kwa ajili ya mabadiliko. Mungu, ninahitaji uweze kunisaidia niweze kutoka hapa. Niwaambie siri moja, hata watumishi wa Mungu, niweke general, ikiwemo na mimi, wanaosimama madhabahuni ambao ni genuine, ambao ni watumishi wa kweli wa Mungu, haya yanakuwaga ni maombi yao kwamba Mungu nisaidie, ili eneo nimeshindwa. Kila mtu anajua udhaifu wake. Kila mtu anajua tabia yake gani ambayo ni mbaya. Hauhitaji nabii aje kukwambia, mtu ajazwe hapo aanze kuja kukwambia, Suzana umefanya hivi na hivi, Andrew umefanya hivi na hivi. Wewe mwenyewe unajua kabisa umefanya. Jina la Bwana libarikiwe. Yenyewe mnataka mpaka kuambia afu ndio uanze kuja na machozi, kweli ni mimi, Mungu nisamee. Acha unafiki, unajua unachokifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuwa tayari ni kitu kinachosaidia, lakini kuna tabia zingine ambazo haziwezi kutoka pasipo kuomba na pasipo fanyeje, pasipo kufunga. Yesu mwenyewe alituambia kwa namna hii haitoki. Kuna tabia zingine ambazo zimewekwa pale na mapepo. Mbaya zaidi, hizo tabia hata mchungaji akuombee namna gani hauwezi kuanguka. Mshae kujua eh? Yaani hata mchungaji awe na upako kiasi gani, ukiwa na tabia ambayo umeificha hauwezi kuanguka. Kitu ambacho kinaweza kuangusha ni labda umevamiwa na pepo, umetupiwa pepo ambalo haukujua jinsi ilivyokupata. Lakini kitu ambacho unajua uko ndani ya hicho kitu, hakuna jinsi, huwezi kuanguka. Unaweza fika hapa unaombewa kawaida na ukatoka mzima kabisa ukaenda. Lakini ukikaa mwenyewe unamlilia Mungu kwa kufunga na kuomba, Mungu nisaidie hiki hapa kitoke. Nenda kwa ajili ya tabia, usiende kwa ajili ya matatizo, usiende kwa ajili ya kutaka kununua gari, usiende kwa ajili ya Wengi mlikuwa mnaomba hapa kwa sababu mnataka kuja Marekani. Wengi waliomba, wengi walifanyika kuwa watumishi wa Mungu. Wengine mpaka mna makanzu ambayo mtaki myatoe sasa hivi, yako majumbani kwenu. Lakini hakikisha siku gani ushawahi kufunga na kuomba kwa ajili ya tabia yako ulionayo. Unakaa unajifariji tu, mimi ni tabia yangu bwana, mimi siwezagi bwana, mimi ni tabia yangu. Sio tabia yako, acha kujifariji. Mwambie Mungu, hii hapa niondolee, hii hapa sio yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jifunze kwa watu waliofanikiwa. Kuna watu wengi unachopitia watu wengi washakipitia. Mfano mzuri, mimi hapa niko madhabahuni, lazima niweze kutoa mfano wa mimi mwenyewe. Mimi hapa nilikuwaga mtumwa wa masturbation, punyeto inaitwa. Nilifungwa sana na hivyo vitu. Nilifungwa sana na hivyo vitu, lakini nilitokaje? Nilijifunza kwa mtu ambaye alikuwa kwenye tatizo hilo na yeye likamsaidia. Mpaka sasa hivi niko huru. Ambao wengi wenu sijui, lakini inawezekana wengi wenu bado mmefungwa na hiyo dhambi ya masturbation. Mmefungwa na dhambi ya zinaa. Dhambi ya zinaa ndio usiseme. Wengi wamefungwa na dhambi ya zinaa, hawajui watatokaje. Akitoka hapo, kuna wengine akiomba kabisa machozi yanatoka, lakini kila akitoka hapa anashindwa jinsi ya kujisaidia. Jifunze kwa watu waliofanikiwa. Nenda mwambie, kama ni mchungaji. Mimi nilivyoanza kuokoka nilikuwa na marafiki mpaka wazee, nilikuwa sichagui. Nikiona huyu anaweza akawa msaada kwangu, namwendea, namwambia nisaidie 1 2 3. Wewe umeishi siku nyingi kwenye wokovu, unaweza kunisaidia. Siwezi kwenda kwa rafiki yangu ambaye tutakwenda kupiga naye story. Imagine unaenda kwa mtu ambaye ni rafiki yako, unaenda kupiga story, kwanza mnacheka, alafu mkimaliza sema ni kawaida bwana kwa wanaume wote. Wewe unafikiri ni wewe tu na mimi. Kwa hiyo unaona kwamba mko kwenye level moja. Nenda kwa mtu mwingine ambaye anaweza kufanyaje? Anaweza kukusaidia. Nilijifunza hizo habari, ingawa ilikuwa ni kwenye gharama kubwa, Mungu aliweza kunisaidia nikaweza kutoka kwenye hivyo vifungo. Haleluya. Imagine kwamba madhara ya masturbation ilivyo. Hata inawezekana hata watoto nisingekuja kuweza kuwapata. Inawezekana ungekuwa na mke lakini ukawa unaishi naye kama dada yako. Vijana ambao mnatumia hizo, mko hapa mnanisikia. Ya ndio madhara yake huko mbele. Haleluya. Kwa hiyo ujifunze kwa watu waliofanikiwa, walifanikiwaje? Mchungaji wetu ni shuhuda mzuri tu, anatuambia kwamba yeye kipindi hajaokoka alikuwa kuna njia alizokuwa nayo. Mwambie baba, mimi naomba unisaidie, mimi hiyo inanishinda. Uliwezaje? Jina la Bwana libarikiwe. Atakwambia mimi nilifanya moja, nilifanya mbili, nilifanya tatu. Kuna mtu ambaye unamuona yuko serious, anaga mahusiano, ana maboyfriend. Nenda kwa yule mtu, bwana, mimi napenda kumtumikia Mungu. Wewe unawezaje kuishi bila boyfriend? Mimi mbona nikikaa wiki tatu mwili unawasha, ninaanza kuwatafuta mwenyewe. Wewe unawezaje? Mwambie yule mtu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu kuna wengine hapa ni kama mshaolewa na mjaolewa, huwezi kukaa wiki tatu. Umeona, unaanza kutuma message, nisamee, najua nilikuwa ni hasira, nisamee, unajipeleka mwenyewe. Alafu kuna mtu atakuja kukoa $20,000, ushachezewa na mtu mwingine. Muombe Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna mtu anasema, mtumishi anazungumza mambo gani madhabahuni? Ndio hayo hayo lazima tuyazungumze. Mimi nataka tuyazungumze juu juu, tusiendi chini ili msinani muweze kusaidika. Nataka mpone katika jina la Yesu. Lakini pia kitu kinachoweza kurejesha tabia iliyoharibika, kumruhusu Roho Mtakatifu awe kila eneo la maisha yako, hususan eneo lililoharibika maishani mwako. Jina la Bwana libarikiwe. Hili ni eneo ambalo lina msingi sana. Watu wengi wana Roho Mtakatifu lakini Roho Mtakatifu hana wao. Narudia tena, nitasema kwa taratibu. Watu wengi wana Roho wa Mungu lakini Roho wa Mungu hayuko nao. Watu wengi wana Roho wa Mungu lakini Roho wa Mungu hayuko nao. Watu wengi wanasoma neno lakini neno haliwasomi. Nielezee zaidi ili muweze kuelewa, mmebaki juu. Roho Mtakatifu, ukiwa na Roho wa Mungu unakuwa naye ambaye unaweza kuwa na hofu kidogo, lakini utakuwa unaanguka dhambini mara kwa mara. Unaweza kusimama wiki tatu unakuwa na ugonjwa wa kifafa kama mama mchungaji anapendaga kusema. Unakuwa na ugonjwa wa kifafa kwamba unaweza kwenda muda mzuri, unaweza kwenda wiki tatu unajitahidi, lakini wiki ya nne unaanguka kwenye dhambi. Roho Mtakatifu akiwa na wewe sasa ni kwamba yeye anakujaza. Kuna kujazwa ndani na kuna kujazwa nje. Kujazwa nje ndiyo kule Roho Mtakatifu anaenea kila eneo.
Shida ya watu wengi wanataka Roho Mtakatifu aendelee kubaki tu huku ndani, lakini Roho Mtakatifu asiwe na wao. Roho Mtakatifu akiwa na wewe umepona, ninakuhakikishia. Roho Mtakatifu akiwa na wewe umepona. Neno la Mungu likikusoma wewe umepona. Kwa sababu watu wengi tunasomaga neno. Mathayo nani Yesu alifanya hivi, yani tunalisoma kwa sababu inawezekana kwa sababu ya kutunga nyimbo, kwa sababu ya kuja kufundisha wengine. Lakini neno kukusoma ni kwamba unapolisoma neno, neno linaanza kukuambia hapa wewe una shida hapa. Hakikisha Mungu akusaidie. Hapo ndipo neno linaanza kukusoma wewe na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeeleweka eh? Ehe. Lakini kitu kingine cha kufanya, kupenda maarifa. Kupenda maarifa. Na Biblia imesema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Maarifa yakiwa kwa wingi ndani ya mtu. Paulo alisema hivi, na neno la Mungu liwe kwa wingi ndani yenu. Neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani ya muumini, lile neno linaanza kumjengea nini? Linaanza kumjengea tabia. Mimi nimejilazimisha hayo maisha mpaka sasa hivi yanakuwa ni maisha yangu ya kupenda maarifa. Kama sisomi kitabu lazima niweze kusikia, lakini siruhusu kusikia kitu chochote ambacho kitaweza kuniharibu. Shida yako wewe unasikia vitu ambavyo vinakuharibu. Unasikia habari za makalio makalio, unasikia habari za, yaani unasikia habari ambazo ni mbaya na zinakwenda kukufanya, zinafanya uweze kuharibia tabia. Hakikisha unapenda maarifa. Kuna siku moja nilijishangaa. Kuna mtu mmoja anafanya naye kazi, anaelewa hizi habari. Mimi tunakuwaga na maspika, nafikiri kutoa mfano hapa. Tunakuwaga na maspika yetu. Sasa mimi most of time nakuwaga nasikia zangu, kama sisikii gospel, ninakuwa ninasikia mafundisho. Sasa kumbe yale mafundisho yalikuwa na wauzi watu wengine, wanaenda kwa viongozi wanaambia, sasa bwana ule hapa tupo kanisani, kwani anaendelea kusikia mafundisho, anaendelea kusikia mahubiri. Sasa na mimi naambia kiongozi, sasa mbona wanapiga nyimbo za klabu, kwani mtu uko klabu? Kila mtu anasikia anachojisikia, wasinitabishe bwana. Basi ya malalamiko yakawa mengi mpaka wakaenda kumwambia huyo mfanyakazi ambaye ni rafiki yangu, akaja kuniambia neno la Mungu linasema kwamba usiwe kwazo kwa wengine. Nikasema sasa nitafanyaje? Siku ya kwanza sikusikia kitu. Siku ya pili sikusikia kitu. Nakwambia moyo wangu niliusikia, nini nilisikia ninakosa. Unajua njaa ndio mara ya kwanza kusikia ile njaa ya halisi. Yaani kwanza nilikuwa na njaa ya tumbo, lakini njaa ya tumbo, hii njaa ya huko ya neno ilikuwa sana mpaka nikawa nakosa amani. Basi siku ya tatu ikabidi nitafute kispika kidogo, nikawa nasikia. Nilivyosikia mafundisho, nikasikia yale mafundisho yangu, nikasikia moyo umetulia, yani nikasikia amani, nikasikia vizuri sana, nikasema wow, kumbe kuna jinsi mtu anaweza kufikia kiwango hiki. Kama jinsi na wewe usipoangalia hizo movie za Wahindi unakosa amani. Pia na mimi nimefika kwenye hicho kiwango, naomba Mungu anisaidie niendelee zaidi. Nikikosa kusikia neno, ninakuwa ninasikia njaa. Sijajua kama ushawahi kusikia mwenzangu, sijajua kama ushawahi kusikia. Lakini njaa kabisa unasikia. Yaani kama kwa muombaji njaa nafikiaga njaa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi anamfahamu mtumishi, alikuwa anaitwa Mtumishi Temba, anasema kwamba kifua kimejaa, natamani nifike mahali niombe. Yaani natamani nifike mahali niombe hata masaa 3, hata masaa 4. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiyapenda maarifa utafikia huko kwamba usiposikia maarifa hauwezi kuishi. Usiposikia maarifa unaona kwamba mbona kama ninataka kufa kufa vile. Kwa hiyo kuyapenda maarifa inaweza kusaidia kuishi sawa na neno la Mungu hata kama inaweza kuwa ni ngumu. Neno la Mungu linazungumzwa kwenye ukamilifu. Neno la Mungu halizungumzwi kwenye nusu nusu. Neno la Mungu limezungumzwa kwenye ukamilifu. Neno la Mungu alikuwa linakwepesha maneno kwamba kama jinsi mimi naweza kukopesha maneno, unaweza kujitahidi. Neno la Mungu haina kujitahidi. Inasema uwe mtakatifu basi. Haijasema kwamba jitahidi uwe mtakatifu. Mshawahi kusoma neno la Mungu nasema hivyo kwamba jitahidi uwe mtakatifu au jaribu kuwa mtakatifu? Labda mshawahi kusoma kwamba jaribu kuwa mtakatifu. Neno la Mungu linaenda kuwa mtakatifu kama baba yako alivyo mtakatifu basi. Unaweza acha, usipoweza utajijua. Kwa hiyo hata kama ni ngumu kiasi gani, hakikisha unafikia viwango. Siri ni kwamba Mungu hawezi kushusha standard yake kwa sababu yetu. Hawezi, yani Mungu hawezi kushusha standard. Hata dunia endelee kuwa na maendeleo namna gani, unaweza kumwambia Mungu, angalia dunia leo kunakuwa na mambo mengi, kunakuwa na kazi. Mungu hata kusikia kwanza, anaendelea kukaa kimya tu.
Hawezi kushusha viwango vyake kwa sababu kuna wadada wanakuwa wanavaa uchi, wakivaa chupi zinaonekana. Mungu, si unaona majaribu, hata Mungu unaona anajaribiwa. Ona yule dada, ona yule anavovaa makalio. Mungu, nikienda Walmart nakutana na wale wadada wanavaa uchi. Mungu hawezi kushusha standardi zake. Anasema, kwa sababu hiyo mtumishi wangu nimekusikia, mtumishi wangu Tazose. Basi uanze kutamani tu kwa sababu uko kwenye mazingira hayo. Mungu kamwe hawezi kusema hivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasemewa kwenye viwango na linabaki kwenye viwango, haliwezi kubadilika kwa sababu ya kushindwa kwako. Wewe inatakiwa uweze kubadilika ili uweze kufikia kwenye vile viwango. Na uzuri ni kwamba Mungu ametupa hiyo neema kuweza kufikia kwenye vile viwango. Haleluya. Mungu hawezi kutuambia kitu ambacho hatuwezi kuweza. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Mungu asifiwe. Nimejitahidi kutembea kwenye muda. Nataka tumejifunza mambo mengi kuanzia wiki ya kwanza na wiki ya pili, leo tumekwenda kumalizia. Unajua tabia yako ni ipi na unajua ni kitu gani ambacho hakimpendezi Mungu kwenye maisha yako. Sisi wote twende kwa Mungu tumwambie Mungu aweze kutusaidia. Sitaki nimuite mtu hapa mbele aje kwamba ni nani ambaye anajisikia. No, ninajua kabisa kila mtu kuna mahali ambako hayuko sawa. Hata na mimi ninaisimama hapa, kuna mahali ambako bado siko sawa. Nataka uende kumwambia Mungu, Mungu nisaidie, tabia yangu imekuwa ni gumzo kwa mume wangu, tabia yangu imekuwa ni gumzo kwa mke wangu, tabia yangu imekuwa ni gumzo kwa marafiki, imekuwa ni gumzo kwa kanisa, imekuwa ni gumzo, kila mtu anaizungumzia vibaya. Na unajua, mwambie Mungu nisaidie, tabia yangu iweze kuwa sawa. Mwambie Mungu, ninataka uombe ukimaanisha, ninataka uombe ukimaanisha. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana.